Zaidi ya nyumba 10 zimeathiriwa, miongoni mwao vibaya zaidi kufuatia upepo mkali uliovuma huko Magogoni mjini Unguja na kuacha baadhi ya familia zikiwa katika taharuki ya makazi. Nimetembelea maeneo hayo kwa lengo la kujionea hali halisi ili niweze kuchangia nawe kwa habari hii.
Jana majira saa 5 upepo ulikuja, upepo mkali, nyumba yangu yote ikatoka paa lote, na kuna vitu vimeharibika kama handboard zote zimetoka ndani, mafeni mawili yametoka, umeme, muundombinu wa umeme wote umeharibika, umetoka, na vitu vingine vidogo vidogo, maana hata simu yangu ya mkono nayo ilikuwepo chini pale, basi imeangukiwa nayo imeharibika. Tumepata athari kwa kweli, kwa sababu mvua ile ilivyonyesha tena vitu vimeharibika, magodoro, vitanda kama mnavyoviona vipo nje, ndani matope, uchafu, tena yale makapeti nini tumetoa vipo nje. Lakini nashukuru tukapata hifadhi ya kujistiri. Tumefanya gharama, tumenunua vya kununua, tumenunua, tumetumia jana karibu 800,000, lakini tunategemea kutumia karibu labda milioni 3, kwa sababu mabati yale ambayo tuliyarejesha ndo jana ile usiku, lakini yamechanika yote, yameharibika haribika, yamekatika, kwa hiyo ndani kote kuwazi. Kwa hiyo tunaomba kama ni serikali nayo basi itufanyie huruma.
Kipaa hichi kimetoka kabisa, kikawa zile bati hizi nimefanya kuokotewa na zingine zinapata 20 na mpaka sasa hivi sijazipata.
Kama hali iko hivi, ni upi hasa msaada wanaoweza kupatiwa kwa haraka ili warudishe nyoyo zao kutokana na majonzi walionayo? Abdul Wahab Muhammad Ahmada ni sheha wa shehia ya Magogoni.
Mimi kama sheha pamoja na wajumbe wangu wa sheha nilitoka katika eneo langu, kwa maana ya nyumbani kwangu au ofisini kwangu, na nikawataarifu wajumbe wangu wa sheha kwamba tukutane kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo ya tukio. Wajumbe wangu walifanya hivyo na tulikwenda katika maeneo yanayohusika na tukakuta kwamba hasara hiyo kubwa kabisa imekwisha tokea ya nyumba kama 11 nilizo kama nilivyoongea. Lakini kuna jambo la faraja ambalo limejitokeza. Wananchi katika maeneo hayo wameonekana kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa wale ambao wamepata maafa. Majirani walishiriki kikamilifu katika kuwaunga mkono katika kuiokoa ile hali, kwa sababu mabati yaliokotwa maeneo mbalimbali yalikokwenda, na mbao zile vile vile. Hali kadhalika ukafanya matengenezo ya haraka kwa baadhi ya nyumba zilizokuwa nyingi, sio zote, lakini nyumba nyingi tulikuta kuna ushirikiano wa majirani kusaidia lile lilofanyika, sababu pia kulikuwa na mvua kidogo. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba haya ni mambo ya Mungu, na la Mungu linaloandikwa basi litakuwa. Lakini hata hivyo nasema kwamba ushirikiano katika jambo kama hili nasema ni jambo muhimu na nalipongeza kama nilivyoliona mimi mwenyewe.
Ni nyumba 11 ambazo zimeathiriwa na upepo kwa mujibu wa takwimu ambayo imepatikana kutoka kwa sheha wa shehia hii ambako tuliko hivi sasa. Lakini kama ambavyo umejionea wewe mwenyewe mtazamaji wa KTV, waathiriwa ama wahanga wa upepo mkali uliovuma siku ya jana wamezungumza, huku wengi wakiwa wanadai kwamba kinachokosekana hasa ni ile huduma ya haraka na inayoweza kusaidia kuokoa mali ambazo zimo ndani ya jengo ama ndani ya makazi yao. Hatuna la ziada kutoka Magogoni. Jina langu ni Masud Maganga